Usikubali kushindwa na tamaa. Mchawi malaya, mchawi malaya, anajaribu kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mchawi malaya, mwisho wa hila ukweli.
Vijana mnazingua sana, mnaharibu sheria za kilinge. Hivi nyie mnaenda kufanya uchawi, mnaenda kubaka watu huko? Yaani mnatumwa mwende mkaloge, mkawange, tupate faida ya chama chetu. Tumewatuma kwenda kufanya mapenzi, tumewatuma kwenda kufanya kazi yetu. Mnaharibu sheria za kilinge kabisa, haswa wewe.
Sio mimi, huyo hapo.
Wewe hapo.
Wewe hapo.
Nani mwangalie uangalie domo lake likaa kwa hapa. Mjinga nini? Wewe ndio unaanza kubaka baka watu.
Hebu acheni kwanza. Nyie wote najua tabia zenu. Wewe ukienda ukikuta mtu yuko uchi, badala ya kufanya kilichokupeleka unajiweka na wewe. Ndio watuma na wewe mpaka vichakani. Kweli? Mbona mnafanya vitu vya ajabu kiasi hiki? Sasa leo nina agizo na naomba litekelezwe bila kuharibu masharti. Nahitaji nywele za binti yoyote, nywele laini. Mnajua nywele za laini ni zipi?
Nywele laini si zile za kwenye mjambisho zile.
Leteni nywele za kwapa. Hii.
Sasa kiongozi, yaani nywele zikishakuwa za kwapani maana ziko sehemu za siri. Sasa sisi hizo nywele za kwapa tutazipata pata vipi? Eh?
Acha uchizi wewe. Nywele tunazipata kiurahisi. Uje kuona kwenye vikao vya vyama, unamkuta diwani sijui mbunge anasema oe oe, akiinua mkono tunajua wewe na minywele. Au tunavizia kwenye show ya Chege Chigunda, kwenye ile nyimbo ya kusema weka juu, mtu akiinua tunaye.
Tena nahitaji ziletwe mchana huu huu kabla jua halijazama. Tumeelewana? Sasa muende mkafanye uchafu wenu. Nawatoa kwenye kilinge. Mtajua pa kuwaweka. Mlete nywele, msifanye umalaya. Tumeelewana? Ah, potea.
Mchawi malaya anajaribu kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mchawi malaya, mwisho wa hila ukweli ujitokeza.
Unajua nini mpenzi wangu? Usishangae haya mavazi yangu ninaovaa. Mimi mwenzako napenda sana mambo ya asili. Si unaona mpaka mazingira yangu ninaoishi, nyumba yangu ya udongo. Kwa hiyo usije ukashangaa kabisa. Mimi nakupenda sana wewe.
Hata mimi mwenyewe nakupenda sana sana tu, wala nisiseme uongo, kwa sababu moyo wangu mapigo yake ni kama saa, na jinsi yanavyodunda, kila ninapodunda pigo moja basi linataja jina lako. Kwa hiyo nakupenda sana, wala usijali kuhusu hilo.
Nataka nikupeleke sehemu nzuri sana tukaishi. Yaani natamani tuende mbali na hapa, sababu watu wa hapa wana mambo ya ajabu. Wanaweza wakujaza wewe maneno kwamba yule ni mchawi, yule ni nini. Unajua watu eh?
Labda mimi nikutoe tu hofu na mashaka, wala siwezi kusikiliza maneno ya watu kwa sababu maamuzi yangu nimeyatoa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo wala usiwe na shaka kwa lolote, na hata mtu aongee nini siwezi nikamsikiliza yeye. Wala usijali kwa hiyo.
Asante sana.
Mchawi malaya anajaribu kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mchawi malaya, mwisho wa hila.
Kiongozi, lile swala la nywele za kwapa limekuwa lina changamoto, kwa sababu kila nikijaribu kuzivuta nywele hazitoki. Mimi nahisi yule kazibandika na super glue.
Mimi na uchawi wapi na wapi?
Kiongozi, wewe ulituagiza nywele za kwapa tukuletee.
Mbona nataka kunisingizia jamani mbele ya mpenzi wangu? Mpenzi wangu usiwasikilize, achana nao. Hebu hivi nyie kilichowafanya mje mniambie huku nini? Hamjui pa kukutania? Aswa wewe unakuja tu unaongea tu ili uniharibie au nionekane mimi mchawi?
Sikiliza kiongozi, wewe ulituambia tulete taarifa kwa haraka kwa lolote lile ambalo sisi tutaliona kule. Sisi baada ya kukosa zile nywele za kwapa Tukaja kuleta taarifa kiongozi, kule zoezi alikuwa dogo. Nywele kila tukipambana nazo tuzivute, nywele hazivutiki. Sasa ufikiri tungefanyaje?
Sasa kwa hiki mlichokifanya, adhabu yenu inafuata. Umalaya tu.
Kiongozi, itakuwa adhabu gani sasa hiyo?
Yaani mnatumwa vingine, mnaenda kufanya vitu vingine. Kilichofanya mje hapa mbele ya mpenzi wangu nini? Ili mniharibie au mfanyeje? Na hamwezi. Haya, ondokeni.
Lakini nataka moyo mkuu. Unajua kwenda kulifunua kwa pala mtu kuchukua nywele sio mchezo. Mtu mwingine mkuta mchafu aoge kwa hapo nalikuta lina bleach kama nywele za Pacome. Sasa inataka moyo kufunua kwa pala mtu. Kumbe wewe ndio shemeji. Katulia mtoto wa watu Samboi. Na ndio maana tulivyoingia katuangalia au katupenda yule. Unaweza kukuta kaangalia mavazi ya asili au.
Wewe
Kuna
usiniingilie kwenye mambo yangu. Ondokeni.
Wewe usimuingilie kiongozi, hem tuondoke. Unataka kumuingilia kiongozi?
Kama kuna kitu nimeanza kuhisi maeneo haya tena kizuri. Kuna kabinti kanaonekana kako hapa kashubabi kazuri karefurefu kama kikajoli kinaimba masongi, basi ukikiachia muda utasikia yule mtafsiri anakuambia mazo yakampeleka mbali sana, afu anaanza kuimba masongi, wanavuta na mitandio, mara wanaanza kuvuta na mitandio tena, mtandio kama ungekuwa kama kibongo mlaini unalia chwa, watu wanaanza wewe wewe, wafuta nini?
Wewe mtulia kwanza Sudi. Unajua Sudi una tamaa. Mtoto wa kiume kwa tamaa sio kitu kizuri. Hem, acha tamaa bwana Sudi.
Tamaa za kitu gani we chizi nini?
Hizo tamaa ndizo zilimponza kanga mpaka akapata marangi rangi yale. Tamaa zake.
Rangi rangi ya nini? Usimkatie mtu tamaa. Haya, ungemkatia tamaa Baba Levo saizi mbunge, ongea kufunge. Tamaa unanikatia mimi we chizi nini? Serikali nani tulie nini? We chizi nini? Baba Levo TAMISEMI naye yule. TAMISEMI yule. TAMISEMI yule.
Samanini kaka zangu,
Sio 80 yani wewe vipi? Tulia kwa tulia hivyo hivyo. Chizi nini? Wako huyu. Wako.
Wangu.
niko hapa kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba hifadhi yenu tu kwa leo, alafu kesho nitajua pa kuelekea.
Mama wanasema nini, mbuzi kafia wapi?
Sikiliza. Wewe swala la hifadhi sio la kuomba. Wewe hifadhi umepata. Mtoto mzuri kama wewe, binti mrembo eh? Unafaa kuwa wangu kabisa. Swala la hifadhi hilo limeisha. Eh, binti. Tulia binti.
Mimi hapo umesikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naitwa Sudi Alwatan. Yaani ukiniona nimevaa nguo hizi basi wenzio wengine wakiniangalia wananiambia umefanana na Kusa. Sasa naambia mimi ndio hivyo. Ni mzuri mzuri.
Sasa mimi kashanipenda. Sasa unataka kufanya nini? Mimi kashanipenda. Sikiliza binti. Twende nyumbani, nikupeleke, utulie. Utanisikiliza mimi, sawa eh? Ah, twende.
Sasa wewe unamwambia hivyo ile geto lako, geto lako lile. Wewe unajua hata mtu nimenunua shilingi ngapi chizi nini? Langu lile.
Mchawi malaya, mchawi malaya, anajaribu kuvunja ndoa za watu. Mchawi malaya, mchawi malaya, mwisho wa hila ukweli hujitokeza.
Kwanza kabisa niseme hongera. Lakini pia cha pili ni kukaribisha. Karibu sana kwenye kasiria ya nini ya sisi hapa washikaji wa geto. Umeelewa bwana? Lakini kitu kingine ni kusifu. Kwanza umeumbika. Umeelewa? Usione mimi na mwenzangu muda wote tunabwatizana bwatizana, unatuchanganya jinsi ulivyo ulivyo. Ehe. Sasa sikiliza. Kuna kitu kizuri nataka nikupe. Na kitu hiki sitaki ule chizi asikie. Sitaki ule chizi asikie. Kwanza yuko wapi?
Ametoka, aliniaga ameenda porini kunitafutia zawadi.
Zawadi? Zawadi gani? Ina maana anataka kunizunguka? Anataka kunizunguka? Tangu siku ya kwanza tunaonana na wewe umetufuata nyuma nyuma. Si nilimwambia sitaki mazoea na wewe. Na wewe kwa nini unajichetua umwambie umkatali? Nitakuzingua. Utaondoka hapa.
Utaondoka. Haya, kwa nini anataka kucheza nyimbo za Rose Muhando? Ananizunguka. Nisikilize bwana. Mimi kwenye masuala ya binafsi sitakage kuingiliwa. Na ndio maana hata yeye nikamwambia sikuingilii. Sasa kwa nini yeye atakuja kuniingilia ingilia? Mimi nikikuingilia utafurahi bila ridhaa yako. Sasa nisikilize. Ninachotakiwa kukifanya sasa hivi, mimi ninakupenda moja kwa moja. Kaelekea kwenye msitu gani?
Asante. Kwanza sina muda mrefu wa kukaa hapa. Nilichofuata duniani nimekikosa.
Mwenzio mimi hapa kipindi kile ninaona watu wazima eti wanakonyezana hivi, wanafanya pap. Sasa kuna siku nikuhadisie, kuna mtoto wa mganga alikonyezwa. Huyo mtu alivyomkonyeza pap, jicho likabaki hivi hivi basi ndenge. Sasa ndio maana muda mwingine natamani nikonyeze, lakini naogopa jicho litakuwa lifumbuki. Mume kaza macho kiasi hicho. Ngoja kwanza niende musikie polini, usikie. Mahaba, mahaba, mahaba.
Bombay asiponipenda itakuwa kuna mkono wa mtu. Yaani nikifika pale nikimwangalia tu kwanza hivi, naenda na maua yangu, ndio, oh baby, wow, very nice, I meet you. Yeye atasema nice nice, alafu ujue Mangala nakupenda sana. Yaani nilijua kabisa ile jamaa hapo utakuta limenuna. Naambia okay baby, I need to gift you a gift. Anasema, wow, flower. Kwamba yeah, ni maua mazuri kama ya nyuki anayotengenezea asali. Ataniambia Mangala anapenda sana hayo maua. Yaani hapo mtoto anakuwa wangu. Yaani asiponipenda
We. Liti, unampelekea nani? Kwanza ukome. Nimesikia yule mwanamke kaniambia kabisa umekuja polini kutafuta zawadi. Mjinga we. Lemba kama muuza chapati. Upeleki kokote.
Acha tamaa, yule dem mimi ananipenda. We vipi wewe?
Asa ule wako.
Asa wewe mimi utanipa nini wewe?
Nakupa mgumi.
Wewe utanipa nini?
Nakupa bonge la gumi.
Gumi la nini mimi? Wewe unacho cha kunipa wewe?
Nitakufumua makofi. Mjinga we.
Hampaswi kugombana. Leo nataka nijue ni nani ananipenda kweli.
Mimi hapa.
Mimi bwana wewe unapenda wewe.
Mimi ndo nampenda huyu.
Wewe unapenda watu wafupi, mtu mfupi kama kitu gani?
We vipi, nimembebea hadi maua nimpelekee?
Maua, mpe maua yake atupe kwa wewe chizi nini? Ehe.
Hivyo basi, nataka nigeuze kuwa umbo langu halisi. Atakayeweza kunipenda na kunikumbatia, nitampeleka kwetu.
Bibi, usionyeshe umbo.
Onyesha, onyesha. Wewe vipi bwana, kwa nini nakuonyesha wewe?
Usionyeshe. Wewe huwezi kumchungulia shemeji yako huyu.
Vua, onyesha, vua, onyesha.
Usionyeshe.
Wewe chizi nini wewe?